Utapokea fedha ndani ya siku 7. Tumia mdalasini. Ni ndani ya siku 7 utapokea fedha, mpendwa mtazamaji. Naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu. Ukisoma katika kitabu cha Biblia inasema, ujapokuwa na imani ndogo kama punje ya haradali, utauambia mlima huu ng'oka. Mlima ni matatizo ulionayo. Una nguvu ndani yako, una umeme ndani yako, una mitetemo ndani yako ya kuamrisha vitu vitokee, ya kuamrisha milima matatizo yaondoke. Na unaweza ukayaamrisha ukayapangia na siku. Ukayapangia, nataka ndani ya siku 3 muondoke, ndani ya siku 7 muondoke, ndani ya siku 21 muondoke, ndani ya siku 40 muondoke, ndani ya miezi 6 muondoke. Itategemea na imani ulionayo na mitetemo na umeme ulionao ndani yako. Leo nitafundisha somo la tumia mdalasini, cinnamon powder. Nimeitumia nafundisha mara nyingi na nimeifanyia utafiti kwa zaidi ya miaka 20. Sasa unapokuwa na cinnamon powder, hakikisha unakuwa na foil paper. Foil paper ni karatasi ya kuchomea na nyama. Chukua kipande kidogo kama hiki, utakuwa na shilingi 500 coin. Kwa Wakongomani kwenu hakuna coin kama hizi, silver. Tumia cheni, zile cheni za kuvaa shingoni au bracelet ama hereni, earrings, lakini iwe ni pure silver original. Halafu utatakiwa uwe na asali kama hii, honey, asali. Sasa pesa huwa zinakuja kwenye biashara, kwenye mipango au kwenye connection, kuongea na watu, kupanga mpango na watu. Sasa tunazivutaje zije haraka ndani ya siku 7 uzipate? Utatakiwa uwe na vitu vifuatavyo. Utachukua foil paper, karatasi kama hii, utaweka unga wa mdalasini kidogo, cinnamon powder, unapatikana supermarket au sokoni. Sokoni uliza mdalasini wa India, twanga, chekecha. Utaweka namna hii kiasi cha nusu kijiko cha chai kidogo tu. Utatakiwa uwe na asali, hakikisha iwe haijachanganywa. Asali honey iwe pure ambayo haija. Utamimina kidogo sana kama ka matone 4 5. Utatakiwa uwe na shilingi 500 silver. Kama nchi yako haina silver, kama Kongomani tumia silver ya mkononi, cheni. Utachanganya vizuri, utatengeneza kama kitonge cha ugali hivi, kitonge mradi mdalasini wa unga na asali vichanganyike vizuri. Hii kazi ya mdalasini ni kuvuta pesa. Kuvuta, ku attract, kuvuta pesa. Kumbuka pia, ili kuondoa kizuizi katika mwili wako, ogea sana chumvi ya mawe au mkojo wako. Basi ikichanganyika itakuwa namna hii, nzito sana. Utahakikisha hii pesa yako ya silver, haya ni madini ya chuma yanapatikana chini ya ardhi, inachanganyika vizuri na asali. Nadhani umeona. Foil paper namba 1, mdalasini wa unga, asali na silver ya shilingi 500. Utaweka pumzi yako ya uhai mara 3. Utamuomba Mungu, mshukuru kwa ajili ya hivi vitu. E Mwenyezi Mungu, asante kwa ajili ya asali, asante kwa ajili ya mdalasini, asante kwa ajili ya hii silver. Ninakuomba Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ulioweka ndani ya hivi vitu ulivyoviumba, ninahitaji fedha ndani ya siku 7. E Mwenyezi Mungu, nisaidie kwa nguvu za ulimwengu au universe. Amen. Kunja vizuri hii karatasi kukuelekea wewe, hii foil paper kukuelekea wewe. Halafu utaiweka ndani ya mkoba unaowekea fedha. Hizi manifestation ni vizuri zaidi ukizifanya usiku au asubuhi sana kabla ya saa 11. Unaweka ndani ya wallet yako au mkoba unaohifadhia fedha. Halafu utakuwa unatembea nayo kila mahali. Baada ya siku 7 njoo kwenye video hii nipe ushuhuda. Lakini kumbuka, wakati mwingine mwili wako unaweza ukawa na nuksi au mikosi, ogea maji ya mvua, maji ya baharini, au weka chumvi ya mawe kwenye maji ya kuoga. Ndani ya siku 7 utapokea muujiza wako. Nikukumbusha pia, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi Mpaka saa 12 jioni. Ukikuta wakati mwingine simu haipatikani, iko busy sana, andika message WhatsApp ama andika message ya kawaida, nitaijibu. Na ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, ninatuma kokote duniani. Tunatibu uvimbe wa kizazi fibroids. Tunazo dawa zenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya wiki 4. Tunazo dawa kwa ajili ya dysmenorrhea, maumivu makali sana wakati wa hedhi, uvimbe kwenye kizazi, kansa ya kizazi, ugumba, UTI sugu, PID sugu, matatizo yote ya kizazi. Kansa iwe hatua ya kwanza. Na pia tunazo dawa kwa ajili ya appendix au hernia. Tunazo dawa kwa ajili ya ugonjwa wa tezi dume kwa wanaume wazee wanaoziba mkojo, kikubwa awe naweza kula na awai kabla hajawekewa mpira wa catheter. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Dalili zake ni kichwa kuuma sana, kiuno kuuma sana na miguu kuwaka moto. Pressure inapokuwa juu inasababisha stroke, una paralyze upande mmoja au kiharusi au moyo unapanuka. Unatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Pressure tunaishusha ndani ya mwezi mmoja, inakaa kawaida. Sukari inapokuwa iko juu sana inaharibu kabisa macho. Jamani, ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa hatari sana. Wahi sukari mapema. Jifunze kupima afya yako angalau mara 2 kwa mwaka. Nimeshuhudia wagonjwa wa kisukari wakipofuka macho. Nimeshuhudia wagonjwa wa kisukari wakikatwa viungo hasa miguu. Kwa hiyo sukari ni ugonjwa ambao haitaki kabisa ikae juu. Tunaishusha, inakaa kawaida ndani ya wiki 4 itakaa kawaida. Na hata kama ulikuwa na dawa zako za hospitali utaendelea na dawa zako kama kawaida. Kikubwa utakuwa unapima mara kwa mara, mara kwa mara. Vipimo vitakuongoza. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume zilizosababishwa labda na magonjwa ya presha au kisukari, kujichua, kuendesha sana baskeli. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Tunazo dawa kwa ajili ya pumu, asthma, pneumonia. Unatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3 utapona. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3 mpaka 6. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya figo zenye mawe, mgonjwa awe ana uwezo wa kula chakula. Tuna dawa za kusafisha figo hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha ini hatua ya kwanza. Lakini pia kwa upande wa biashara na mvuto, tunazo dawa kwa ajili ya mvuto upendo na kila mtu, mvuto wa fedha, na tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi, mke mkorofi, mme mkorofi, anaondoka, hajulikani hata aliko, ametekwa na mawala. Ndani ya mwezi mmoja atatulia na atakupenda kabisa. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kuharibu, kama mtu amewekewa limbwata, unanyanyasika, unateseka, tunaiharibu ndani ya wiki moja, unakaa kawaida kabisa. Tunatuma popote duniani. Utanipata kwa nambari za simu. Kwa watu wa TikTok, namba yangu iko hapo kwenye profile. Iko hapo kwenye, ukija kwenye profile ya kwangu utaona picha yangu na namba za simu chini. Kwa watu wa YouTube pia namba ziko hapo kwenye kichwa cha habari. Asante kwa kunitazama. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Karibu sana, usahau ku like, kushare na kusubscribe. Mungu akubariki sana, na kama unamfahamu mtu yote na matatizo kama haya, tafadhali nakusihi sana mjulishe. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.